E bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Kama unavyojua tunakuletea matukio mbalimbali ya burudani, sanaa na michezo. Na leo tumemtembelea Hassanali, kijana huyu mfanyabiashara, lakini pia amekuwa close sana na mastaa wengi sana sana sana. Hassanali, mambo ni aje?
Mambo poa, mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Ah, kwema, tunamshukuru Mungu tuko poa kabisa.
Hivi karibuni nimekuona Kenya, nimekuona Dubai, nimekuona mzee unasafiri sana.
Ya harakati za kutafuta ugali, mkono uende kinywani hapa na pale, mapigano, maisha, si unajua kupambana ya.
Okay. Na mara nyingi umekuwa ukisafiri mara kwa mara, ni kwa sababu ya biashara ama kuna vitu vyako binafsi unapenda sana kusafiri? Kwa sababu kuna watu wawili tofauti. Kuna mtu anasafiri kibiashara, lakini kuna mtu ambaye anapenda sana kusafiri kuona vitu vipya.
Ya of course, kwa upande wangu mimi ninavyokuwa nasafiri ni kwenda kuangalia namna ya kufungua biashara nyingine sehemu nyingine. Kwa mfano kama Nairobi pia tuna duka letu lingine la accessories za magari pale Nairobi. So unavyoenda, nilivyokuwa Nairobi nilienda kwa ajili ya kufungua na kuongeza biashara, kukuza tawi la Hassanali Sound liendelee kuwa kubwa, tuendelee kufanya biashara sehemu tofauti tofauti. Lakini pia nilivyokuwa Dubai, Dubai ni kwa sababu ya kwenda kufunga mizigo. Kama unavyoona duka letu limeshaini mamizigo mapya, mastikava, maperfumes kama unavyoona na vitu vingine vyote ambavyo vinaonekana humu ndani. Si mizigo yetu ni OG, tunafunga Dubai. So Dubai ni kwa ajili ya kwenda kununua mizigo. That's why muda mwingi sana nakuwa Dubai. Yeah.
Na biashara unaionaje? Maana umekuwa muda mrefu tunakuona unafanya biashara hii.
Yeah, of course kwa sasa biashara iko sawa. Japo kama unavyojua mwanzo ni mgumu. Tumekuwa tulikoanza, tulikotoka na hapa tulipofika utofauti upo kidogo. Tulipoanza ili uweze kufanya biashara lazima ujulikane, upate wateja wapya na nini. So ni changamoto nyingi sana tumekuwa tukipitia. Ya, lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu, tunafahamika na biashara tunafanya, watu wanakuja. Unajua unavyouza kitu chenye ubora, unavyomuuzia mtu kitu kizuri. Kwa mfano, siku hizi watu wengi wamekuwa wakiwauzia watu hizi perfume, unakuta labda ni feki. Mtu anaweka kwenye gari yake, perfume haitoi harufu nzuri ambayo alitegemea. So unakuta mtu hawezi kurudi tena kwako, lakini sisi watu wetu hapa tunaendelea kuwatengeneza, tunaendelea kufanya nao biashara kila siku na kila siku, na wamekuwa wakirudi ni kwa sababu ya bidhaa bora ambazo tunakuwa tukiwauzia. Kila kitu tunachokiuza hapa ni chenye ubora, ni kitu kizuri, na ndio maana wateja wanaendelea kuongezeka siku hadi siku, na kwa sasa tunashukuru Mungu biashara iko poa kabisa. Ya, tunafanya biashara.
Umekuwa karibu sana na mastaa mbalimbali, usio wa muziki. Hivi karibuni tulikuona kwenye tukio la Aristotle, lakini pia mkawa na Diamond karibu sana. Lakini pia hapo ulikuwa na tukio hivi karibuni, tumeona mastaa kama wote, kuna Media, kuna Mashalavu. Ukaribu wako na mastaa wewe unakunufaisha nini?
Kwa mfano mtu kama Emedi ni mshikaji wangu, Mwamposa PhD Emedi ni mshikaji, ni jamaa wangu sana kibiashara, lakini pia ni washikaji wa kawaida. Si unajua kwenye upande wa biashara Emedi mara nyingi unamkuta hapa. Yeah. Emedi akitaka perfume lazima aje hapa. Emedi akitaka redio lazima aje hapa. Emedi akitaka stikava lazima aje hapa. Lakini pia Mashalavu ni mshikaji wangu kibiashara, lakini pia ni mshikaji wangu wa kawaida kwa sababu pia ya biashara. Akitaka yeye pia perfume aje hapa, polish aje hapa, vitu vingine vote lazima aje hapa. Kwa sababu kwanza kama nilivyosema hapo mwanzo, vitu vyetu ni vyenye ubora. So mastaa wengi wanakuja hapa kwa sababu ya ubora wa vitu ambavyo tunauza. Kwa upande wa Aristote ni mshikaji wangu pia kibiashara. That's why I can invite kwenye harusi yake, nami pia nilienda nika show love. The same kwake anakujaga hapa pia ana show love, ananunua vitu, anafunga hichi. So kimsingi ni biashara na ushikaji wa kawaida ambao tunao kati yangu, baina yangu mimi na wao. Yeah.
Kinachoweka karibu zaidi.
Yeah, ndio kinachotuweka karibu, yes.
Na hizi picha na baadhi ya wadada, kama kuna ile picha ilikuwa inasambaa ukiwa na Mashalavu, nikasema tena kunani make Mashalavu anaonekana kama ni mdada fulani hivi mtandaoni anakuwa anakiamsha sana.
Naam.
Kuna picha ambayo ilikuwa inasambaa unaonekana uko na Mashalavu. Comment zikisema ndo shemeji, wengi wakimuuliza. Tukasema ha, kumbe ndio Mashalavu anaikwa mjini na Hassanali.
Ah, hapana, hapana. Kama nilivyosema hapo awali, ujue Mashalavu mimi ni mwanangu. Ni mshikaji tu ambaye tunaelewana. Hakuna kitu kingine chochote kile baina yangu mimi na yeye, ni mambo ya biashara, tuna ushikaji. Yeah, of course ya ni, tuseme alikuwa ni ambassador wa Hassanali Sound, ya, alikuwa akifanya Kutangaza duka hili, ni mshikaji. So wao watu wanaosema sema vitu vingine ya waongo bwana.
Lakini ni wife material ukimwangalia.
Yeah, of course Masha ni msichana mzuri, ni mrembo. Unajua, ya, ni mrembo, Masha ana muonekano mzuri, ana umbo zuri. So ni msichana mzuri, lakini mimi kwangu mimi Masha atabaki kuwa rafiki tu, mshikaji. Yeah.
Okay, umevutiwa na nyonyo.
Hapana, hapana.
Vijana nyie.
Yeah, of course sisi vijana ya nyonyo wapo, ya watu wanapenda vitu, wanapenda manyonyo, wanapenda nini. So mimi Masha ni mwanangu tu, tukiachana manyonyo na nini na nini na nini, mimi ni mshikaji wangu tu.
Okay, back to you brother. Ni muda mrefu tumekuwa tukikuona pia ukipambana kwa namna ya vijana wajasiriamali ambao wanapaswa kuigwa. Na mara nyingi biashara kufanya kwa mazingira ya Dar es Salaam, kila mtu anasema ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Na tulishaongeaga huko awali harakati hizi ukaniambia ni ngumu kiasi chake kama hauko committed. Lakini wewe tumeona unapiga hatua kila siku. Labda kwa vijana unawaambia nini kuhusiana na hii biashara ambao unakuwa ukifanya wewe?
Siku zote ujue kwanza, kabla ya yote lazima ujitambue wewe ni nani, umetoka wapi na unaenda wapi. Yaani lazima uwe na future. Umenielewa ndugu yangu? Unavyozungumzia Asanari, mimi sio mtoto wa kishua kama watoto wengine wa kishua au vipi? Mimi baba yangu amekufa hajaniachia hata shati au vipi? Mimi ni mtoto ambaye nimekulia katika familia ya kimaskini sana. Yaani ninavyosema maskini namaanisha maskini kweli. So nilikuwa na ndoto kwamba siku moja nije nifike sehemu fulani. Lakini kama ambavyo kila siku nimekuwa nikizungumza, huwezi ukafikia malengo kwa kuyatamka mdomoni tu kwamba mimi nataka kufika sehemu fulani. Lazima yale unayoyatamka kinywani mwako yaendane na juhudi zako katika utafutaji. So mimi binafsi nimewekeza nguvu nyingi sana katika kupambana na kuhangaika bila kukata tamaa. Japo kuna watu wamekuwa wakitukatisha tamaa, japo kuna changamoto nyingi tumekuwa tukikutana nazo katika biashara au vipi? Lakini yote hayo ninavyokutana nayo yamekuwa kama sehemu ya kunijenga mimi kuendelea kupambana bila kuchoka. Naendelea kupiga hatua ni kwa sababu ya juhudi ambazo ninaziweka katika utafutaji. So vijana pia nawashauri, mafanikio siku zote hayaji kwa kuambukizwa, labda kwa ngono au kwa nini. Mafanikio ni juhudi binafsi za kupambana na kutafuta. Unavyokuwa unapambana na kutafuta, pia unamuomba Mungu, nafikiri milango huwa inafunguka. The same here, mi pia napambana, lakini pia sisahau kama Mungu yupo. So nasali na kuendelea kuweka juhudi kwenye kile ninachokifanya na kukisimamia pia. Unajua kwenye biashara kila mtu anakuja na lake. Wewe unaweza kufungua biashara hii, mwingine akaja kwambia hapana bwana, biashara hii bwana ukifanya hii itakulipa zaidi. Sasa ukitaka kujua kama kweli biashara itakulipa kule, hebu wewe ingia uifanye. Ndio utaona kwamba kweli hiyo biashara itakulipa. So tunakutana na vitu vingi, lakini tunatakiwa tukiamini kile ambacho tunakifanya na kukisimamia ili uweze kufikia malengo ambayo unayataka.
Sasa hivi umefikia malengo yako?
Hapana, bado. Unajua kuanzia binadamu anazaliwa mpaka anakufa, anachokimbizana nacho ni kutafuta hela. Vitu vyote ni rahisi kuvipata, lakini pesa ndugu yangu ni ngumu sana kuipata. So mimi nikisema nimefanikiwa au nimefikia malengo nitakuwa muongo. Ila namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia sio pabaya. Naanza kuziishi ndoto zangu, lakini bado naendelea kutafuta na bado sijafikia malengo ambayo nahitaji. That's why naendelea kutembea kama ulivyoniuliza hapo awali. Nimeenda Kenya, nimefungua branch pia, nimeenda Lusaka pia na branch yangu pale. Ya Tanzania pia na branch yangu. So naendelea kupambana, kupambana na kupambana ili nije nifikie pale ninapopataka, lakini bado sijapafika bado. Yeah. Japo sio mbaya, yani niko sawa. Naishi vile ambavyo nahitaji, nakula kile ninachokitaka. Unajua kuna tofauti kati ya kula unachokipata na kula unachokitaka. So mimi nakula ninachokitaka kwa sababu nilikotoka ni mbali of course, mpaka hapa nilipofika. Nimehaswa sana, nimehangaika sana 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 sana, tumelala sana nje, tumehangaika sana mpaka hapa tulipofikia. Kuna watu ambao wananijua mimi Asanari kabla ya kuwa Asanari Sound wa sasa, wanajua wapi nimepita, vipi nimepitia. Na kuna watu ambao wanaiangalia interview hii nayo yaongea watakuwa wanayajua wapi ambapo mimi nimetoka. Tukizungumzia kulala nje, tumelala nje hapa Dar es Salaam kwa muda mrefu. Tukizungumzia kuokota makopo, tumeokota hapa Dar es Salaam kwa muda mrefu. Tukizungumzia ni kuishi maisha yale mabaya, tumeishi.
Kwa hiyo makopo umeokota wewe?
Yeah, of course nimeokota kwa sababu mimi nimetoka Kigoma, nafika Dar sijui niende wapi. So nimefika Dar, nimefikia kulala nje.
So from kulala nje mpaka hapa niko Asanari Sound, unaweza ukafikiria ni nini ambacho nimepitia mpaka hapa. Yeah, so yeah.
Na ulikuwa unaokota makopo kabisa ama ilikuwa ni?
Yeah, of course, kuna watu wanaokota makopo wanaweka kwenye nanili, sio makopo kwamba chizi, hapana.
Yeah. Ah, yani sio chizi, tunajua kwamba unaokota makopo afu unaenda kuuza kwa kilo.
Yeah. Yeah, unaokota makopo unauza kwa kilo ili uweze kupata japo ule mlo tu.
Na ulikuwa unapata kilo ngapi?
Inategemeana sometimes, yeah, inategemeana na kwa siku wewe umepita wapi na umeokota makopo kiasi gani. So sometimes unaweza kupata kilo 2, kilo 3. Yeah. Na makopo si unajua hayana uzito mkubwa yale. Ili kufikisha hiyo kilo 1 kilo 2 mzee ni mtihani. Lakini sio hivyo, vyuma chakavu pia tumeokota mzee wangu.
Siso.
Yeah, sisi tumeaso sana. Tumeaso sana mzee wangu Kariakoo pale, kama ni kuhangaika tumehangaika miaka mingi sana. Kwa kupambana tumepambana mpaka kufika hapa, sio rahisi, haikuwa rahisi. Yeah.
Okay, kuna watu ambao wanasubiria nipate milioni 10 nianzishe biashara ama nifanye kile ninachokipenda. Wewe umepitia maisha hayo, ukikutana na kijana kama huyo unaweza kumwambia nini? Anasubiria mtaji mkubwa.
Okay, biashara ni vision ya mtu. Kuna mwingine anaweza akaanza na mtaji mkubwa, lakini pia kuna mwingine anaweza akaanza na mtaji mdogo na akakikuza kile kidogo alichokuwa nacho na kikamfikisha pale anapotaka yeye kufika. Kwa biashara sio lazima uwe na milioni 10 ndio ifanye. Kuna watu wanaanza na shilingi 50,000, kuna watu wanaanza na laki, kuna watu wanaanza na 20,000, kuna watu wanauza karanga bro. Lakini kuna watu pia wanatembeza pipi barabarani. Hao watu wanaanza na mitaji midogo, lakini mwisho wa siku wakifanikiwa ukaja kuzisikiliza historia zao, wapi walitoka, wapi walipofika, unakuta kuna watu hawaamini. Wanaona kama ni miracle. Hapana. Ni biashara ni kujinyima. Huwezi ukawa unaingiza 50,000 ukaspendi 40,000 ukaweka 10,000 ukategemea kufanikiwa brother. Lazima ujinyime, utunze import and export au vipi bwana? Unaponunua bidhaa ukaiingiza ikatoka ikakuachia faida, ile faida inatakiwa iendelee kukuza mtaji wako na sio kutumia kile unachokipata. Umeona brother? So watu wengi wanafeli hapo, yani matumizi yanazidi mapato, na ndio maana watu wengi wanakuwa wanatoka nje ya barabara. Yeah.
Okay. Sasa tumeona sasa hivi una branches nyingi hizi za Asanari Sound. Tutegemee branch nyingi nyingine zaidi kwa Dar es Salaam hapa, labda tueleze uko wapi, lakini kama una branch nyingine tueleze zitakuwa wapi.
Ya tayari tushafika Mwanza, tunaangalia uwezekano wa sisi kuweza kufungua pale ofisi Mwanza, lakini pia Dodoma pia wategemee, Mbeya pia wategemee, watu wangu wa nyumbani Kigoma pia wanitegemee. Yeah, kote huku natakiwa ni na plani za kuweka. Yani Asanari Sound nataka iwe ni familia kubwa. Na nisishie tu kwenye vifaa vya urembo wa magari pia. Kuna vitu vingi watu wengi wananiomba, wamekuwa wakiniomba Asanari tunaomba uanze kusponsor kazi za mziki na nini, lakini bado sijaingia huko. Lakini na plani pia Asanari Sound isaidie vijana mbalimbali wenye shida na matatizo mbalimbali pia. Ya iwe ni sehemu ya matatizo ya watu, ya kusaidia vitu vya watu, iwe sehemu ya jamii pia.
Okay, umezungumzia issue ya Asanari Sound. Mtu akisikia kwa mara ya kwanza anajua labda ni issue ya sound, labda kuna music na nini, lakini umekuwa ni mdau mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava na umekuwa ukisupport kwa namna moja, lakini sio kwa kusupport labda kuwa na msanii, lakini kwa kusupport wasanii kazi zao na nini.
Sana. Ya sana sana ya. Pia nilishawahi not kumsupport msanii, nishawahi kuingia mkataba na Mo Music pia. Ya kabisa, tukaandikishana na kuna baadhi ya process tulikuwa tushazianza kuzifanya, lakini bahati mbaya kutokana na misunderstanding za hapa na pale, si unajua mambo ya wasanii, tukashindwana kwao, tukawa tume uterminate mkataba. Lakini tuliingia mpaka mkataba na mwanasheria na kila kitu sawa. Lakini pia kuna msanii mwingine anaitwa Smile Genius wa Zanzibar. Aya, amekuwa akinitafuta sana na plani pia za kufanya naye kitu. Ya nafikiri pia anajua hii na anafanya vizuri, nampenda, ni mtu anajituma, anafanya vizuri na amekuwa akiniomba sana sana. Smile Genius wa Zanzibar yule amekuwa akiniomba sana, bwana Asanari Sound fanya moja mbili tatu. Na mimi naahidi kama ataiona hii interview, naahidi nitamsaidia na tutafikia pale ambapo tunataka kufika. Ya.
So rasmi kwenye muziki itakuwa.
Ya rasmi kwenye mziki itakuwa, lakini hii itakuwa kama sehemu tu ya kuwasaidia, japo sitaingia sana. Unajua kuna vitu vingi wanahitaji kufanya shooting za video zao, wanahitaji kurekodi music na nini. So nitakuwa nawasaidia tu, lakini sio kwamba nitaingia moja kwa moja kwenye muziki, hapana. Nitakuwa nawasaidia ili na wenyewe wafikie malengo yao. Lakini pia kadri tunavyoendelea kufanya, pia wawe ni maambassador pia wa Asanari Sound. Kama unavyoona tunaendelea Kufika sehemu mbalimbali. So waendelee kuitangaza Hassanari. Nitafanya kama msaada, waendelee kuitangaza Hassanari ifike mbali. Yeah.
Okay. Hivi karibuni tulimuona Alikiba akiwa karibu na Harmonize. Lakini pia Rich Mavoko tulimuona kwenye show ya Mwanza, uzinduzi wa albamu mpya ya Alikiba. Wewe ni mdau wa muziki na kuuliza mambo haya.
Ndio.
Lakini pia tunaona Diamond anaendelea na shughuli zake, lakini pia amezindua Wasafi Bet, lakini pia kuna wasanii. Wasanii wamekuwa wakigawanyika sana. Kama unaona timu Kiba na timu Diamond ni vitu vile tofauti. Lakini hivi karibuni kuna ukaribu ambao tumeona kati ya Alikiba pamoja na Harmonize, ukaribu wa zaidi ambao hatukuwahi kuuona kwa karibu, na picha zake zinasambaa.
Na Harmonize. Wala kuutegemea kutokana na mambo ya
Wewe kwa mtazamo wako una lipi la kusema kupitia hili?
of course ni sehemu nzuri tumefika. Ya, unajua ugomvi katika swala zima la muziki au misunderstandings hapa na pale huwa zinatokea. Lakini mwisho wa siku ni lazima maisha yaendelee. So alichokifanya Harmonize na Alikiba ni mfano wa kuigwa. Msanii ni kioo cha jamii. Watu wanategemea kujifunza kutoka kwao kwa sababu wao ndo wanaonekana. Ina maana vile wanavyovifanya vinatakiwa viwe vya kuwabadilisha au vya kuwafunza watu. So kile alichokifanya Harmonize na Alikiba mimi naona ni kitu kizuri sana. Yeah. Lakini pia alichokifanya lakini pia hata Diamond pia anachofanya ni sawa pia kwa sababu anaishi maisha yake au vibana. Ilitokea ni nini Harmonize pale kaongea ongea, lakini mwisho wa siku jamaa kakaa kimya fresh na maisha yameendelea na katoa kazi, na kazi kama unavyoiona ni ya moto. Mimi sina timu babu. Mimi nashabikia mziki mzuri. Katoa ngoma juzi na ngoma unaiona inaenda, ngoma imevuka, mambo yanaenda vizuri. Harmonize naye anafanya show zake, Alikiba anafanya show zake, huko kwao ni fresh tu. Mimi naona ni poa na waendelee hivyo hivyo.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake. Sometimes kuwa na upinzani wa hapa na pale kwenye mziki ni vizuri, lakini msifikie hatua mbaya. Ile inaleta changamoto ya kupambana. Yeah. Mimi naona ni sawa tu, waendelee kupambana, lakini wasifikie hatua kugombana gombana na nini vitu kama hivyo, waachane nazo. Wabezi sana katika kufanya kazi zao za muziki na kuwasaidia watu wengine wenye vipaji mbalimbali. Hiyo mimi nafikiri itakuwa poa zaidi ya kuwa ile kugombana gombana maneno maneno nini na nini inakuwa sio fresh yeah.
Okay. So tumalizie sasa kwako Hassanari. Tunajua Hassanari Sound ni duka ambalo linapatikana vifaa vya aina mbalimbali vya kupimpu magari, tunaona marimu, tunaona vifaa urembo kwa ujumla. Tunajua kuna sehemu ambazo maduka hajafikia, lakini watu sasa hivi wanatumia mitandao, unaweza kuwasiliana na wewe.
Yeah.
So unawaambiaje watu wanakupata vipi mitandaoni? Pia kama unahitaji product unaweza ukawaonyesha kwa kutumia mtandaoni then wakaweza kununua.
Okay, kwanza sisi Hassanari Sound pia tuko mtandaoni, tunatumia Instagram au vipi? Pale tuna display vitu vyetu na bidhaa zetu mbalimbali tunazoziuza hapa. Ubora wake na bei zake pia ziko pale. Ya mtandaoni natumia Hassanari_sound. Ukienda pale ukaandika Hassanari_sound utatupata. Of course siku hizi kumekuwa pia kuna mambo ya ajabu ajabu kwenye mitandao. Watu wengine wamekuwa sio waaminifu au vipi bwana? Mtu anakuwa ana display bidhaa pale, lakini ukitaka ile bidhaa anakuwa hana, au ukimtumia hela anafanyaje? Anakula hela yako. Sisi tukuhakikishie tu kwamba Hassanari Sound huduma zetu ni zenye uhakika na zinakufikia mahali popote ulipo. Kwa wewe unaitaka rim spot za gari, unaitaka tairi za gari, unaitaka perfume za magari, unaitaka seat cover za magari, unaitaka alarm za magari, unaitaka honi, seat covers, unaitaka steering covers, unaitaka air freshener mbalimbali, sisi tunazo zote hapa. Hapa tunauza na mikoani tunatuma. Unaitaka Android au unaitaka system nzima ya mziki wa gari lako, tunatuma na tuna mafundi wetu wa kuaminika kabisa. Kwa hiyo unaitaka fundi akufuate mkoani aje na mzigo akufungie na gari lako liwe safi, ni swala la kuwasiliana na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram Hassanari_sound. Utatupata pale na utapata kila kitu ambacho unachokitaka pale. Yeah.
Kizazi zaidi brother.
Nashukuru mzee.
Shukrani.